Makofi yako mazuri, tumlete mchungaji. Amen. Amen. Karibu sana.
Let's bow our heads as we pray. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of this day. We appreciate your presence in our midst. And we thank you, Father, because of giving us another opportunity to lift our hands before you and worship you as God Almighty. As we bow so that we can pave way for thy word, may we hear from you. The Bible says you sent your word to heal us. May thy word come for a healing, come for a deliverance, come for a blessing. In the name of Jesus Christ, I pray, and somebody say amen. Every branch in me that does not bear fruit, it takes away. And every branch that bears fruit, it prunes. Tawi lolote linazaa, analisafisha, anaondoa zile sakasi mbaya. Yaani ukikaa ndani ya mzabibu, yule mwenye mzabibu anahakikisha tawi lile liko ndani ya mzabibu linasafishwa safishwa. Kwa sababu gani lisafishwe? Ili lizae sana, ili liongezeke, ili lizae zaidi. Alafu inasema that it may bear more fruit. Verses 3. Verses 3. You are already clean because of the word which I have spoken to you. I love verses 4. Verses 4. Abide in me and in you, as the branch cannot bear fruit of itself. And that's the scripture I want you to get. The branch can never bear fruit by itself. Ukikatwa, hata umwagiwe maji, hata ununue mafuta ya upako, hata ununue chumvi ya upako, hakuna kitu ambacho utazaa, kwa sababu tawi haliwezi likazaa lenyewe. Ukiona tawi limezaa, limekaa ndani ya mzabibu. Ukiona tawi linaongezeka, tawi hilo limekaa ndani ya mzabibu. Ni lazima tupate kanisa la wakaa ndani ya mzabibu. Tukipata hilo kanisa la ndani ya mzabibu, tutapata kanisa la kuzaa. Na tukipata kanisa la kuzaa, litafanya Mungu akae hapa. Na Mungu akikaa hapa, shujaa wa Yakobo, maadui watakuja kwa njia moja, atawaondosha kwa njia saba. Watakuja wakidhani umelala, kumbe kuna asiyelala wala kusinzia, anayekulinda. Anayekulinda. Ni lazima tujichomeke kwa mzabibu, lazima tukae hapo, pana ulinzi wetu. Bwana anatulinda kama mboni ya jicho lake. Mtetezi wetu yuko hai, anayetulinda halali wala asinzii. Roko Monduli, Bishop Lea anasema Roko Monduli, yule Muislamu alikuwa hatari kabisa Mombasa. Wamekubaliana sasa watachoma makanisa Mombasa. Na Waislamu wakakusanyika kwenye ibada ya Ijumaa, wakaabudu, wakamaliza, wakatoka kwa mamia, wakachome makanisa. So kanisa la kwanza ambalo lilikuwa karibu na msikiti wa Roko Monduli lilikuwa la JCC Pakistan. So Lai anasema kikosi cha vijana wa Kiislamu kilitokea, yule watchman anakaga hapo akahama mapema, na wakakuta gate iko wazi, na wakaingia. Na walipoingia, mwenye ile kazi naye akasimama. Hata kama watchman amekimbia, kuna Mungu akimbiaji, kuna Mungu atishaji, kuna Mungu aogopaji. Tuachane na siasa za dini, tuongee habari za Mungu, Bwana wa majeshi. Sema Waislamu alikuwa anaangalia hivi, anaangalia hivi, anatoka mbio, Sema siku hiyo walichoma makanisa 8, lakini la JCC Pakistan lilibaki alinuki moshi, maana Bwana wa kazi alisimama na kazi yake. Nasema tukiwa ndani ya mzabibu hatuhitaji kujitetea, mtetezi wetu yuko hai. Tukiwa ndani ya mzabibu hatuhitaji kuogopa, maana yeye ni utisho mbele ya maadui zetu. Inategemea uko na nani. Inategemea. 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 Ndio maana ukora wa kikanisa hauna maana. Amua kuokoka ama uache kuokoka. Mambo ni mawili tu. Hakunaga mtu watatu. Yule alionekana na Danieli na mfalme Belshazzar. Mambo ni mawili, aidha kwa Mungu ama kwa shetani. Mambo ni mawili. Verses 5. Verses 5. Tutaenda kuzaa hapa, hata kuja wa Somali tutazaa. Tutaongezeka hata waje wote kutoka Wajir. Si kunaitwa Wajir ama kunaitwa Eastleigh? Ninakuombea utoke hapa na upako ulio juu ya upako wa Somali. Toka hapa na Mungu aliye juu ya Mungu anayeitwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunaabudu Jehova, hatuabudu Mwenyezi Mungu. Mungu wa neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa sio wa kwetu. Mungu wetu ni Jehovah Shammah. His name is Jehovah Jireh. He is with us. He is our God. Shangilia Yesu kwa fujo la shangwe. We are unstoppable. Nobody can stop us. We are unstoppable. Kaa mbali hii kanisa ya JCC nione ukimaliza mwaka. I believe the God of Abraham, Isaac and Jacob. That God will never fail you. Will never fail you. He is a faithful God. This afternoon, our God is a faithful God. I'm the vine, you are the branches. You abide in me and he in him. Bears much fruit, for without me you can do nothing. Bila yeye hakuna kitu unaweza kufanya. Unang'ang'ana, unakosa kwenda ushirika, unaishi tu maisha ya kung'ang'ana. Unang'ang'ana, hata tukisema tunatolea Mungu, huna hata cha kumtolea, umeng'ang'ana. Mwabudu Mungu aliye hai. And I want to beseech you by the grace of God. Watakatifu, tuendeni ushirika. Tukaeni huko kwa ushirika kabisa. Niliona jamaa moja hapa amekuja analia machozi kama mtoto, kwa sababu ana kanisa, ana mtu, na amepatwa na shida, inataka tu shilingi 70,000. Shida imekomaa. Kwa sababu hata kama simjui, lakini ilibidi nichangie kitu kwa sababu ya vile shida ilikuwa imekomaa. Endeni ushirika. Enda mwende na furaha kubwa sana. Ushirika sio wa JCC, ushirika ni faida yetu wote. So the Bible says in verse 6, in verse 6, as we read, if anyone does not abide in me, tuachane na hivi vitu. Mtu unaokoka unavaa kama mkora wa Koinange. Tuachane na hivi vitu, tutaisha, tutamalizika, tutamalizika, tutamalizika. Daudi anasema kama sio Bwana alikuwa upande wangu, upande wetu, Israeli waseme, kama sio Bwana alikuwa upande wetu, maadui wangetula nyama tungali hai. Mpendeni Mungu. Mpendeni Mungu. Mpendeni Mungu. Mpendeni Mungu. Nilikuwa namsikia mama mwingine na ni mhubiri, amewekwa mchanga kwenye tumbo na bishop na kwa sehemu za siri. Yaani tuna maaskofu waliolaaniwa wa shetani. Nasema mtu anaweza kukukujia kwa njia ya inzi ya mende. Mungu arehemu. Akija kwako Mungu amuue. There are people who are terrorizing the church.
But JCC Kimana, ninaamini Jehova ataisimamia katika jina la Yesu. Waje manabii wataiacha hapa, waje maaskofu wataiacha hapa. Kuna Bwana wa vita, kuna Mungu anayetuwezesha, kuna Mungu anayetupigania, kuna Mungu anayetutetolea, kuna Mungu anayetutolea majibu. Watakuja kwa njia moja, Yesu atatupigania. Watatulaani katika laana zao, zitageuka kuwa baraka. Biblia inasema hakuna laana kwa walio ndani ya Yesu. Na kutakia baraka za Bwana, na kutakia ushindi wa Bwana, na watakia watoto wako baraka, natakia biashara yako baraka. Barikiwa ukiingia na ukitoka. Bwana akajitukuze, ukawe kitu katika jina la Yesu. Ukawe kitu, ukawe kitu, ukawe kitu, ukawe kitu, ukawe kitu, ukawe kitu. Hii sio nchi ya watu waombaomba. Mungu akakuinua ukawe kitu, ukazae kwenye mzabibu katika jina la Yesu. If anyone does not abide in me is cast out as a branch and is withered. Utanyauka. Dalili ya kwanza kujua tu hauendi vizuri na Mungu ni kunyauka. Vitu vyako vitanyauka, utakusanywa, utatupwa kwenye moto na utachomeka. So let us abide in the vine. Watumishi wa Mungu wale wa madhabahu, let us abide in the vine. Tujitakase, tuishi maisha masafi, tuishi maisha ambayo mbingu tukiita inasikia. Yaani ukiita Mungu mbingu zinaitika, kwa sababu zimeitwa na mtu wake. Hazijaitwa kwa maombi, zimeitwa. Yaani unaita mbingu na mbingu inakuitika, maana umeiita kwamba mtu wake, haujaita kwa maombi. Wewe una alama ya Mungu aliye hai, mbingu zinakusikia. Siku moja Yesu akasema, ninakushukuru Mungu kwa sababu nikiomba unasikia. Siombi maombi yasiyosikiwa, naomba maombi yanayosikiwa, naomba maombi yanayosikiwa na Mungu. Moja kati ya vitu vinazuia growth inaitwa a meaningless worship. Niliongelea, itarudia kidogo. Ibada ambazo hazina maana, ibada ambazo hazina maana, ibada ambayo yule anaiabudu anaelewa kabisa, napoteza wakati wangu, ninaomba lakini niko peke yangu hapa. The manifestation of the power of God is a seal of God in our midst. Ni udhibitisho wa Mungu katikati yetu, madhihiriko ya nguvu za Mungu ni udhibitisho wa Mungu katikati yetu. So nataka tuangalie Matthew 15. Tasoma 1 up to 5. Alafu tutaangalia kitu inaitwa ibada yote ambayo iko traditionally, ibada ambayo imejengwa tu kwa vitu vya taratibu za dini. The scribes and the Pharisees who are from Jerusalem came to Jesus saying, wakasema nini? Why do your disciples transgress the tradition of the elders? For they do not wash hands when they eat. Nataka nifikishe hapo ili tuweze kusonga kidogo. Mafarisayo wamemkujia Yesu, wanamwambia Bwana, kwa nini wanafunzi wako wanaalifu tamaduni za wazee? Ikifika mahali ibada yako ni tamaduni ya kwamba nikiamka asubuhi lazima nimwambie Bwana, Bwana Yesu asante, umenilaza vizuri, nimeamka vizuri, sasa ninaondoka, ninaenda kazini, nibariki. Yaani tamaduni.
Inakuwa kitu cha mazoea, tamaduni. Any worship based on tradition will hinder spiritual growth. And I say, you can never control the natural world without having some sort of spiritual power. Na ndio maana hata wale watu wamesoma na wakasomea wanaendaka kwa waganga wapewe nguvu za kuwasaidia. Siku moja Wakoli wa Wakoli alisemaga wanasiasa na shetani wanakuwa kitu kimoja. Watu wakacheka sana, lakini I can assure you, hata kama haijafika 100%, lakini watu wengi wanaofanya politics za ushindi wanatumia some certain power in their life. Huwezi kusanya watu bila nguvu yoyote kuwa pamoja na wewe. Huwezi ukafanikiwa katika hii dunia bila nguvu yoyote kukusaidia. So traditional worship ni ibada za kawaida, ibada ambayo tumefika kwa ushirika. Nasema mama fulani ndio anajuaga kuimba. Dunia hii hakuna mtu ajui kuimba, kila mtu anajua kuimba, kila mtu anajua kuongea habari za mbingu. The Bible says tunaanza na nyimbo mbili za kuabudu. Ni wewe, ni wewe Bwana. Alafu asante sana Bwana. Alafu kiongozi wa ushirika aseme haleluya tatu kabla hajahubiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpaka washirika hata kabla hujaanza wanajuaga unaanza na haleluya tatu. Traditional. Traditional. Ibada za kawaida, ibada za utaratibu wa dini, ibada ambayo Roho Mtakatifu hawezi pewa nafasi akabadilisha chochote. Hiyo inaitwa ibada ya taratibu za dini, ibada ambayo Mungu amelindwa asiongezewe muda, inaitwa ibada ya taratibu za dini. Wakati tunaingia kwenye ibada za tradition, hizo ibada zinatufanya tunakosa growth. Lakini tukiingia kwenye ibada ambazo haziko kwenye tradition, ziko katika uongozi wa Roho, yaani unaimba wimbo mmoja wa kwenda kulala, unajikuta umeomba lisali moja na nusu kwa sababu ulikuwa umepanga kushukuru, lakini Roho Mtakatifu akachukulia, ukajikuta nusu saa ukujua. Ukiangalia saa ukimaliza, unakuta umespend 1 hour in the presence of God. Hiyo ibada italeta growth. Hiyo ibada italeta growth. Hiyo ibada italeta growth. Ibada ambayo umeamka asubuhi, yani unasikia tu kitu kimekuamsha, unafikiri unaenda kujisaidia, ukirudi unasikia kitu inakwambia hapana, hebu mshukuru Bwana kidogo. Unaanza kwa kusema asante Bwana, kisha Roho Bwana anachukulia, unajikuta umetumia 30 minutes in the presence of God. Hiyo ibada italeta spiritual growth. Na ukianza kuinuka kiroho, utainuka kimwili. Ukianza kuinuka kiroho, utainuka kimwili. Niuliza watu, nikauliza, hebu nihesabie huu mwaka ni mara ngapi ambao umeanza ibada kama wewe ikachukuliwa na Roho Mtakatifu akamaliza kama yeye. Because when I'm speaking about ibada ambayo haiko kwenye tradition, naongea ibada ambayo umeanza wewe, yaani tu umeanza tu msalaba mbele, dunia nyuma, kisha Roho wa Bwana akachukulia akamaliza kama yeye. Those are the worships the Lord desires from us. That when you stand to worship, unaabudu kama wewe, Roho Mtakatifu anachukulia, anamaliza kama yeye. Hizo ibada hawezi baki kawaida. Hata kama mlilaaniwa na nani, hiyo laana utaivuka. Hata kama mlichimbiwa shimo, hiyo shimo utaivuka. Hata kama waliweka alama, hiyo alama utaivuka. Wakati uko na ibada za Mungu aliye hai, za Jehova.
Za Elshadai. Do you know sometimes even in the churches we dance for ourselves? Yaani tunatoka nyumbani tunakuja kujiimbia. Tunaimba nyimbo zetu. Alafu tunajidansia wenyewe. Alafu tunaenda nyumbani. Hatukuimbia Mungu. Nyimbo za Mungu zinastahili kujaa sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Lazima sifa zetu zielekee Mungu, si tujiimbie. Si tujiimbie. Si tujiimbie, tuimbie Mungu. For our worship lazima uanze wewe, Roho wa Bwana achukulie, amalize yeye. A true worship, and I want to repeat it again, a true worship inaanzagwa na mwanadamu, anamalizia Roho Mtakatifu. Ukitoka kwenye ibada, aisee, mtakatifu wa Mungu, hata uhitaji kuulizwa ulikwazwa na nani, kwa sababu makwazo yote yanamwagika, fitina zote zinamwagika, chuki yote inamwagika. Hakuna mtu anakaaga uweponi mwa Bwana anachukia ndugu yake. Hakuna. Hakuna. When you come out of those worship, then you come with the power of God. 2 Timothy 3 and 5. 2 Timothy 3 and 5. 2 Timothy 3 and 5. Nikuonyeshe kitu kingine ambacho Paulo anakizungumzia kwenye 2 Timothy. Having a form of godliness, but denying its power, and from such people turn away. Paul anamwambia watu ambao wana mfano wa utauwa, lakini nguvu ya Mungu wanaikataa. Paulo anamwambia jiepushe na watu kama hao. Ibada zetu lazima zijae nguvu ya Mungu aliye hai. Miaka zamani nilijaliwa neema ya kusindikizaga shosho akienda ngoma za Kikamba. Na I'm telling you, kuna saa ile spirit hiyo ngoma ilikuwa inashuka. Unaona wamama wanakanyaga kanyaga moto ukiwa umewaka, na wanakula makaa lakini hayawachomi, kwa sababu the spirit ya kilume imeshuka. Nasema Roho wa sifa akishuka, viwete watatembea. Lazima ndugu yangu tuone hatujafika. Lazima tuone hatujafika. Na kama hivi ndio JCC imefika, ndugu zangu, tunafika mbinguni tumechoka sana. By the level of our worship in this church tumeshafika. Ndugu zangu, tunafika mbinguni tumechoka. Hatutafika wachache. Hatutafika wengi. Tutafika wachache. Ni akili tu iliyologwa inaweza fikiria Pastor Luka kuna mahali amefika. Moyo wangu siwezi kuudanganya. Hakuna mahali nimeenda. Hakuna kitu nimeona cha Mungu. Nachuchumilia kama Paulo. Kuna nguvu lazima ionekane. Paulo ni mtu ambaye alitamani kutembea na nguvu ya Bwana. Alisema nataka kujua nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu. He wanted to know the power. And I believe the only foolish life I can ever live in this world ni kuamini kuna mahali niko. Nimekaa hapa nikamwambia Bwana, huduma ikiendelea hivi, kama ina retire, I can retire. We need the power of God. Niliona mganga mwingine Tanzania anaruka na uteo mchana. Yaani siku hizi mpaka yani uganga umekuwa ni sifa. Ameita waandishi wa habari, amekalia uteo. Alafu uteo umeanza kuruka. Yeah. Nikasema hii kitu ndio ilikataliwa na ule mtu tuliambiwa na Pastor Stanley ya kwamba Tanzania mganga mmoja alisema watu wakusanyike maana siku fulani atakuwa anaenda mbinguni. Na kijiji chote kikakuja kuangalia mchawi akienda mbinguni.
Na mchawi akahutubia watu akamaliza. Alipomaliza akawaambia, sasa niko tayari kupaa. Na wakiangalia mchawi akaanza kuinuka kama Yesu. Jamaa mmoja alikuwa ameokoka hata hakuwa pastor. Akasema hiyo kitu siwezi kukubali. Akakimbia mbio mpaka kanisani. Akaambia Mungu, ukiacha mchawi aende, ujue injili haitahubirika hapa. Wakati watu wanazungumza, umeonaje vile amepaa? Mungu alimtangulia kule juu. Watu kabla hawajatawanyika walisikia kitu imeanguka kama mjusi, ikanyamaza. Injili ya Yesu ikahubiriwa, ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu ana mamlaka. We need power. Hatuhitaji Upentekoste. We need power. Tunataka nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu haihitaji mlango ufunguliwe. Biblia inasema wakati wanafunzi wanaongea wao kwa wao, sisi tumemwona ametutokea. Yesu aliingilia mahali hakuna njia, katikati ya ukuta, akawaambia amani iwe pamoja na ninyi. Unahitaji nguvu kupenya, unahitaji nguvu kuingia katika baraka zako, unahitaji mamlaka maadui kukuondokea. Maadui hawajui reverend. Siniite reverend hapa mimi. Maadui hawajui reverend, wala hawana mpango na yeye. Maadui wanaogopa mamlaka. Siku moja tunaenda Nairobi, tumepita Mberegania asubuhi, mdada moja akawa amevaa uniform na bunduki, magari akawa anasimama. Tukirudi it happened, akawa ametoa uniform, anakuja last, kwa ni last. Aliitishwa nauli na ule jamaa wakasienda kama mtu wa kawaida. Atoa nauli haraka. Akuombwa kutoa nauli. Nauli hapo nyuma. Lakini angekuwa ako kwa ile uniform na ile bunduki, kuna vile ule jamaa angemuitisha nauli. Wokovu tusipobeba nguvu za Bwana hautawahi tusaidia. Tutaanza vitu havitaisha. Shetani atavibomolea katikati. Utasema Yesu ana nguvu, lakini utabomolewa. We need power. Let us not have a form. Let us carry that genuine power of God Almighty. Now I have almost 31 years in this salvation. Sijaokoka jana. Alikuwa anawaambia watu, inaokoka huduma ya kwanza nilikuwa nafanya ni ya praise and worship. Na hata hatukuwa tunaitwa praise. Tulikuwa tunapikiwa hapo katikati kama tunaenda kufungwa. We na wewe na wewe. Kujeni mtuongoze sifa. Lakini kuanzia Monday mpaka Sunday tuliomba mtu wa Bwana. Tuliomba nguvu. Tuliomba nguvu. Na church yetu ilijulikana Taveta nzima kwamba nguvu ya Mungu ilikuwa katikati ya sifa. Even our late pastor, kuna kitu alijua, nguvu ya Mungu ilikuwa katikati ya sifa za watu wake. I can I tell you something? Kutoka Taveta kijijini, Mungu aliye hai alinikumbuka. Kuna nguvu ya Bwana ilijeneretiwa ndani yangu, ambao mizimu ya Taveta ilishindwa, madhabahu za Taveta zilishindwa.
Wanaongelea na daktari akanambia, "Pastor, nasikia kama unaongea naona kama unaongeza." Taveta daktari, kuna uchawi. Kuna pastor alienda kuhubiri, uliza huyu mtu wa Bwana huyu amekaa hapo, atakueleza. Jamaa alienda kuhubiri mahali. Piga haleluya za kijinga. Akaongezewa platform. Yaani wachawi tu wakaigusa tu kidogo ikaongezeka. Sasa haleluya, kwenda kuweka hivi hiyo chini. Yaani I'm telling you, lazima ubebe kiwango cha power. Yaani mchana wa leo ili upinde katika maisha yako, lazima ubebe kiwango. Kiwango cha nguvu, kiwango cha uweza, kiwango cha mamlaka. Biblia inasema ufalme wa Mungu tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Ufalme hauwezi kuupata kwa kuuziwa mafuta. Huu ni ufalme wa piga nikupige, ua nikuue, kata nikukate, piga nikupige. Na yule anayepiga sana anainuka, anatawala. Ndio maana ninaamini kwa neema za Bwana tunaenda kutawala Kimana, maana tunapiga kwa nguvu, tunapiga kwa nguvu. Na usidanganywe na mtu eti wewe ndio kupiga kila saa. Hii ni kupigwa upige. Shetani hajalala wewe. Umejaza malalama hapa kwa hii kanisa. Hii kanisa watu wananikwaza. Ndugu, shetani hajalala. Kipindi uitwe champion, umebeba WWW heavyweight belt. Ndugu yangu watakatifu wa Bwana, siku moja nilikuwa naangalia michezo ya Olimpiki. Jamaa mmoja alikuwa ametoka Kongo, an heavyweight fighter. Alipigwa ngumi akiwa amevaa element. Hiyo element ikapasuka. So kipindi upenye uitwe champion, utapigwa, lakini na wewe utapiga zaidi. Na kwa sababu unapiga na nguvu za Bwana, yule unayepiga ataanguka. Hawezi resist milele. Endelea kugonga. Hawezi akapinga milele. Endelea kugonga. Endelea kugonga. Endelea kugonga. That's what the Bible says. Pray without ceasing. Usiniletee ujanja wa kanisa hapa. Utamaliziwa hapa. Utatolewa skati. Pastor mmoja mama alitolewa kwa kamisi Timbila Second, mkutano wa vijana. Vijana wakiona, akaitoa akaipeana kama handkerchief ashikiwe. Daktari anataka kuambia Taveta kuna uchawi. Yaani akahubiri yule mama, kamisi ikateremka, akasema hata mkinitoa nitahubiri, na wakamtoa. Baadaye akaishika akapeana ashikiwe kama handkerchief. Tumejaza lawama kanisani, tulawama tudogo tudogo. Lazima upigwe. Mimi hata ukiniletea makesi sinaga muda nayo. Pigwa na wewe piga. Siku moja kazini yangu tumevamiwa na jamaa moja alikuwa anaitwa Mshikati, sitawahi msahau. Kilikuwa kijana cha mtu, kikachukua jiwe kikavunja mlango, kikaleta fujo, kikafanya huyo jamaa akamwaga damu. Tukaondoka na kazini yangu tukiwa mdogo, tunaenda kuripoti polisi. Tukafika polisi kuripoti. Kazini yangu akaulizwa, akibomoa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Eti wewe ulikuwa umelala. Ulalalisha nini? Yaani ulikuwa unatakiwa uweke self mechanism. Nasema kuanzia leo wakikupiga piga. Wakikupiga piga. Usituletee makesi hapa. Niletee ushuhuda wa mtu umemalizana. Because the kingdom of God suffers violence. Violent men and women, they take it by force. Tunaichukua mwaka huu.
Tunachukua mwaka huu, tunachukua wiki hii, tunaenda kuingia mahali ibilisi anafikiria hapaingiliki, tunaenda kuingia katika jina la Yesu. Hii kanisa ina uwezo wa kuangusha kila kitu katika ulimwengu wa roho hapa Kimana. Tukiomba dakika 10 10 kila mtu hapa kila siku, 10 peke yake, tunakuwa tumejaza almost 24 hours. Ibilisi amelimwa masaa 24 bila kupumzishwa. Bila kupumzishwa mzee. We take it violent. We take it violently. Watu wa Bwana, nguvu ikiisha, fitina inaingia. Watu walioshindwa wanatiana moyo. Hiyo kanisa ni mbaya, washindwa. Ndugu yangu, hata utiane moyo na mtu mwenzako ni mshindwa na wewe ni mshindwa. Unaenda wapi wote wawili? Having a form of godliness, denying its power. Can I ask you something, Church of Christ? Wakati ule tunaokoka tunafia kwa milima, tujazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu injili ilikuwa inahubiriwa na hawa jamaa kwa mchezo. Ilikuwa inasema hivi, kuna mstari wa Biblia sitaiusahau hata kama sikuweza kukramu. Unasemaga wasio na roho sio watoto wa Mungu. Yaani ukihubiriwa hiyo injili unasikia Jumatatu ifike, uende mlimani ukatafute roho, uwe mtoto wa Mungu, ubebe power, ubebe power, ubebe power, ubebe power, ubebe power. Huu mkutano tumefanya juzi umeniambia mambo mengi sana. But I can tell you for free. Kimana hii tutatoboa. Maduka yenu yatatangaza Yesu. Biashara zenu zitatangaza Yesu. Yesu atainuliwa. So huu sio ufalme wa tukaa kikao tupangane vile tutaendesha kanisa. Ndugu yangu, mkianza kanisa la vikao, hiyo imekufa kabla haijaanza. Ndio maana mzee Lai nakwambiaga hata kwa ofisi yangu, sinaga ofisi ya kuongea na watu. Ukisikia nimeingia hapo, nimeingia kwa maombi. A pastor cannot manage to pray for 3 hours daily. Ana kasoro ya kubeba nguvu za Mungu za kumwezesha kupigana na madhabahu zinazopigana naye katika anga la roho. Ndio maana utaanza kuombewa maombi ya ajabu. Tushikaneni mkono tuombee pastor asiangushwe na ule mama ushering department. Ndugu yangu, ukiona unaanza kuombewa maombi ya rescue, Songo rescue team imekutana ikauliza tuta rescue nani? Tuta rescue Pastor Luka. Tushikaneni mkono. Yule mama wa ushering department bure kabisa wewe. Hiyo mtu mmoja alikuja akaniambia, sasa unajua nakuombea hata ukifanya isijulikane. Heshima yangu na yeye ikafanya nikameza maneno. Mimi siwezi anguka nikahubiri hapa. Hiyo sahau. Hiyo sahau. Hiyo hypocrisy siwezi ibeba. Na kwa hivyo uvumi wote uliosikia Kimana eti Pastor Luka alikuwa na mwanamke, nenda na wewe msalabani umwambie Bwana Yesu nisamehe. Nilimeza umbea. Tafika. Tafika umbea. Tafika umbea. Nani mwanamke kwa hii kanisa anaweza simamisha message nilimwandikia nikimwambia hi? Acha kumwambia I love you. Na nimeonyeshwa vitu vibaya vingi. Maanguko ya dhambi ni nguvu ya shetani ya kukutoa. Not unless shetani amekutamanisha akakutoa kwa mzabibu. As long as you are holding the vine, immorality, hata kama wewe ni mdhaifu kuliko vitu vyote, Biblia inasema Bwana hubadilisha udhaifu wako. It converts your weakness into strength. Anakupatia nguvu ya kushinda hata kama wewe ni mdhaifu.
Wakwa Yesu nduma mundu wakwa. Lazima tubebe kiwango cha nguvu ya Mungu aliye hai. Lazima tubebe. Lazima tubebe. Kijana, unaanza kufanya usherati, unatarajia unaenda kutokea wapi? Unaenda kutokea wapi? Nani atakusaidia? Nani atakusaidia? Nani atakusaidia? Nashangaa sana hapa kunaitwa eti vijana mko tayari? Hamko tayari. Mmezeeka hivyo lini? Watumishi wa Bwana. Eti ni kuulizwa, mnaulizwa kama mko tayari. Wakati vijana wanauliza tutapewa nafasi. Hapa ni kuulizwa tu, vijana mko tayari? At your 20s, 25. Sasa ukifikisha 40, sita tutakuletea uji wa kiroho. Tuje tukushike hii. Tuko vijana tunakatalia kanisani. Tunaendaka kila siku nyumbani usiku saa 2, saa 3, saa 2, saa 3, saa 2, saa 3. Ulidunda chache saa 12 ama saa 11. Unaitoka saa 2 ya usiku. Kwa sababu future yako iko na Mungu aliye hai. Future yangu iko na Mungu aliye hai. Lazima Mungu nimuonee kiu kama Daudi anavyosema, kama ayala aoneavyo shauku vijito vya maji, nafsi yangu inakuonea kiu hivyo. Bwana, kuna wakati nilikuwa nalalizi tiles bila chochote. Life ya huduma imekuwa ngumu. Nakosa tamanio la kulala kwa kitanda ya mtu. Naamka kwa hizi tiles mpaka asubuhi. Ashukuriwe Mungu, limoni ikuniona. Lazima nguvu za Mungu za kupenya tuzitafute. Otherwise tutafanya mizaa, tutafanya ibada entertainment. Kwa sababu nasema hivi, vishindo vilivyosikiwa na Musa akitoka mlimani havikuwa vishindo vya watu wanaofanyia Mungu ibada, walikuwa wanaabudu sanamu. Wale watu waliimba mpaka nchi ikatetemeka, lakini hawakuwa wanaimbia Mungu. Waimbia Mungu lazima wajae nguvu za Roho ndani ya maisha yao. Lazima yule muamini wa mwisho JCC awe ana uwezo wa kuomba lisali moja kila siku, atembee na Mungu, aishi na Mungu, atawaliwe na Mungu. Leo Ijumaa nilikuwa naombea baba moja, akanipatia ushuhuda, akanishangaza. Akaniambia alikuwa na matatu mbili na lori, na alikuwa na wafanyakazi 82. Hii eneo letu la Kimana. Leo alikuwa anafanya biashara ya nyanya. Ila akaniambia saa hii hata kulipa nyumba. Hata kulipa nyumba. And we were praying. Alianza kutetemeka. Nguvu ya Mungu ikulinde. Hiyo biashara unaona inaongeza kapeni, ni nguvu ya Mungu. Ikiondoka nguvu ya Mungu, mtu wa Bwana unaweza ukaletwa chini ukakosa kuamini. But here we are in the name of Jesus Christ. We are godly men who seek God diligently. The Bible says, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Atamuona Mungu aliye hai. Atauona uwezo wa Mungu. Ataziona nguvu za Bwana. Furaha yangu ni kuona mtu aliokoka hana chochote, leo hii amepata kitu. Nimekuja leo na mashari ya ibada, nikasema Yesu utukuzwe, Yesu uinuliwe. There is God in heaven, a God who can do more than what you can pray. And can I tell you something? Macharia alipookoka alianza kuja Morning Glory, na hajawahi kuwa mtu wa kanisa la Kipentekoste, aliishi akiwa Mkatoliki. Ambia pastor, nilikuwaga sina hata jacket ya kuja Morning Glory. Nilikuwaga nakuja na shati mbili. Anavaa shati moja na shati nyingine. Nobody knew Macharia was suffering na baridi ya Morning Glory. And Macharia Alianza kuja Morning Glory kuanzia Monday mpaka Friday. Na yeye sio worship leader. Tuna matatizo kwa kanisa la Yesu kwa sababu wagonjwa wanatolea watu damu. Watu wagonjwa. Na mimi siyasema wewe. Usiende kunikusanyia kikao. Hapana. But I can tell you for free. Shida ya ibada inaanza wapi? Shida ya ibada, because I want to finish. Shida ya ibada inaanza pale upendo wa Mungu unapobadilika na kuwa upendo namba 2. Shida ya ibada, and the devil knows. The devil knows ya kwamba Mungu akiwa namba 2, you are gone. Because God will never ever be number 2 to anybody. It's either it's number 1 or it's not there. God can never ever be number 2 of anybody. Ongea mpaka uongee Kifaransa. Ukimnyima Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako, hamko na yeye. Umeachwa. Ukiachwa unaweza omba hata lisaa ama mawili, lakini without experiencing the presence of God. Inaitwa maombi ya bure. Yaani unaomba bure. Ibada inaanza kuharibika. Siku moja kule Laikipia kulikuwa na wanaume wawili walikuwa wameokoka. Naweka hii katika hazina yako ya moyo. Wanaume wangapi? Wawili. Na kwa sababu hakukuwa na kazi, waliingilia kuchoma makaa forest. Wakati mbao zimekatwa, kuna vile visiki vinabakiaga. Wale watu wameishi sana Laikipia wanaelewa sehemu za Nyahururu kuna forest nyingi sana. So wakawa wameamua kuchimba makaa, wakachimba makaa, na wakati huo makaa yanachomwa Rumuruti ya ile miti ya kiasili. Kwa hivyo wanunua makaa wakawa hawana muda wa kununua makaa Laikipia, lakini wao ukawa tu kuna kitu inawahimiza waendelee kuchoma makaa. Wakayachoma, wakayachoma, wakayalundika, wakayalundika, mpaka mmoja akafika mahali akasema walikuwa wanakuja wanaingia kwa hiyo shimo, maana kisiki ndio king'oe, lazima uchimbie uingie kwa shimo refu, maana kisiki cha mbao ni kikubwa kuliko hii madhabahu. So wanachimba wanaingia huko ndani. Nasema ilifika mahali wakawa wakikuja wanaingia huko ndani, wanaanza kufanya ibada, wanaanza kumwabudu Mungu. Muda uliendelea, makaa yakapigwa marufuku kule sehemu za Rumuruti. Yalipopigwa marufuku kuchomwa, magari yote yakakujia yale makaa ya wale watu wa Mungu. Kwamba hata kama walikuwa wanaona kama Mungu amewaacha, Mungu aliwaacha wakusanye makaa ya kutosha ili watakaporusha yale makaa yawasaidie. So wakayausha na wakapata maelfu ya pesa miaka hiyo. Walipopata maelfu ya pesa wakagawana. Mmoja kati ya wazee akaamua kununua tinga na akanunua kisagio na akaanza duka nyumbani. Yule mwenzake akaanza ubroka wa makaa. Ikawa sasa ibadani apatikanagi, ni kusalimiaga watu. Hey, haleluya, wadhani agosho. Kulikuwa na nini kanisani? Tulikuwa tunanunua keyboard. Andika magano. 500 andika. So akawa hawezi patikana. Huyo ambaye hawezi patikana ndio alikuwa anatoa ushuhuda. If you can go to the YouTube, you can find that man. Asema ubroka ulienda ukaharibika. Niliambia watu niliowaombea. Hata kuna mama nilimwombea hapa Ijumaa, sijui nilikuwa nini. Nikamwambia hata akikosa kazi kabisa, Asikose kuja ibadani leo. Na kama mama uko hapa baada ya ibada nione. Kutokuja ibada sio kuendelea. Sisemi ukuje ibada zote, lakini nasema unaweza fanya ibada zote. Unaweza kosa ibada zote za hapa kanisani, lakini unaweza fanya ibada zote za kwako. Ibada yako na Mungu ni ya maana mno. Kitu chochote kinaua ibada yako, kiue. Kiue mapema. Kiue mapema. Hiyo ni alama mbaya ya kule unaenda. Ndio maana Wapentekosti wengi huinuka wakifika mahali, they come down. Because ukianza kufanikiwa unajifanya ni kama wewe ndio unajifanikisha. Bila sema mimi ndimi Bwana Mungu nikupatiaye nguvu za kufanikiwa. Na ukianza kuonyesha you can do by yourself, Mungu ana withdraw the power. If God withdraws the power, hauhitaji jini lililoendewa Nigeria, unahitaji jini limechukuliwa hapa Tarakea, likugonge, likumaliza. Yule ndugu aliishiwa, akawa maskini, lakini mwenzake aligeuka kuwa mzee wa kanisa, akazalisha na tinga yake na kevi shaunga na kaduka, akaongezeka because he gave God time to worship him. He prioritized the things of God. He gave the things of God priority. Priority aliipatia na Mungu aliye. Nakumbuka tukiwa tumeokoka, kanisa yetu ilikuwa na chairman ambaye ndiye alikuwa kama pastor. Tukiwa wote saa nyingine tutaenda kuchonga mawe. Siku ya Bible study namwacha akichonga, mimi naenda kanisani kuabudu Mungu aliye hai. Katika kanisa letu la Lesesi ya mahali nimetoka na Joshua, mle mtu ambaye Mungu alikuja kumpa neema ya kutoka hicho kijiji akafanya huduma ni Pastor Luka peke yake. Kwa sababu ningeacha chairman anagonga mawe. Prioritize the things of God. Weka vitu vya Mungu namba moja. Number one. There was a time I was a boda boda. Nilikuwa ikifika saa ya ibada nafunga boda boda naenda ibadani. Ndugu yangu, hakuna kitu unapoteza kwa kutolea Mungu lisali moja ama mawili kwa wiki moja kuja ibadani. You are losing nothing by denying yourself, kujinyima ya kwamba leo nitaenda shambani mapema ili nirudi mapema niende ibadani. Ukianza kuishi hayo maisha, nguvu ya Bwana itaanza kujileta yenyewe, kwa sababu tayari unaanza kujiconnect na mzabibu. If we don't prioritize the things of God, we shall end up as failures. End up as failures. End up as failures. Niliambia watu, mimi nimekosa Bible study nyingi nikiwa pastor kuliko vile nilikuwa mshirika. Kwa sababu when I was a mshirika, nilikuwa najiajiri mwenyewe na kazi yangu I could manage kuifunga nikamwabudu Mungu. Huwezi kuwa tajiri kwa kujihangaisha. Maandiko yanasema nani ambaye kwa kujihangaisha kwake anaweza akaongeza kimo chake ama akabadilisha unywele wake ukawa mweusi? Nani? Nani huyu? Nani huyu? Usichukue maisha serious. Chukua maisha pole pole. Au usiniambie pastor, unajua wewe ni pastor. Nilianza hii kanisa ikiwa ina sadaka hii ya JCC. Ikiwa haina sadaka. Tulikuwa Jumapili tunatoa shilingi 60, ikienda sana 80. Alikuwa na ndugu mmoja mzuri sana, alikuwa anaitwa Daniel. Alikuwa anajua kurudi baada ya ibada kukopa. Alikuja ananiambia, pastor, nikopeshe kidogo. Unajua kule nyumbani sio kuzuri. Nachomoa kati ya 80. Namlambisha kama kafoti. Alafu namwambia ndugu usirudishe. Maana yeye na mke wake ndio walikuwa angalau wanafanya kanisa inakuwa na ibada. Kwa hivyo ukimwambia leta kabla ya Jumapili, unaelewa ataenda na Jumapili atakuja. Kwa hivyo heri ukose hiyo pesa, Danieli akuje ibada. Tumekuwa hivyo na Yesu hajawahi kuacha. Wewe hata kuacha leo. Weka Mungu katika nafasi yake. Weka Mungu kwenye nafasi yake, utaenda mbali. Utainuka. Utainuka. Tukifika saa ya ibada kwangu hakunaga tumeoa na tumeoana. Kila mtu akufie baba yake. Biblia inasema wawili watakuwa wamelala pamoja, tena wameshikana.
Wataachanishwa na utukufu wa Bwana. Mmoja atatawaliwa, mwingine ataachwa. Maisha siyachukulie serious. Hii ni kitu unaweza ukakufa na vitu vyote ulivyotafuta vikaliwa na watu wengine. Mama, kuja ibada, omba maombi bila kukoma, kwa sababu wengine wenu hapa hata kabla hamjakufa mabwana zenu wanajua yule wataoa ukikufa. Yaani mama, bwana wako kona mtu na uko hai, na hutaki kuweka Mungu namba moja, uko busy than busy. Amerika, ukiwa na insurance kubwa, mama anakuandalia majambazi wanakuua ili afurahie hizo pesa. So Amerika ukianza kuwa na insurance za milioni 1 kwenda juu, unaishi na adabu, kwa sababu mama anaweza enda kuishi na mtu. Maishani upepo, unakufa unazikwa, siku ile unazikwa, mama analala na mtu mwingine hapo akimuita my dear sweetheart. I was always waiting for this opportunity. Thank God it has come. Let that foolish man. Ni mnachukua maisha serious hivyo mbona? Hivi ushawahi kujua ukikufa leo hata jeneza yako tutachanga? Hiyo kitu yote ulitafuta itaseviwa, ikuliwe na watu wengine. Hautazikwa na jasho yako. Hata ile suruali utaenda nayo ni kamati ya mazishi itaamua. Mwana wote imeingia suruali wa injili ile. Na uko na milioni kwa banki, lakini kamati imeamua unavaa suruali ya 2000 na tai ya mtumba. Why are you taking this life so serious? So serious. So serious. Eti naakea watoto. Kabla hujaekea watoto jiwekee kwanza. Wekeni Mungu mahali anapostahili. If we come here, pray together, we come out with power. Hiyo power inatusaidia. Tuna maisha hapa, hatuna maisha ya mbinguni. Ama watu wa Mungu amuelewi. Nilikuwa hapa na Uchido as I pray, naona saa saba inaelekea. As I pray, Uchido akaniambia tuvute hii kanisa ifike pale zile magari ziko. Na akaniambia hii kanisa hata ule mtoto hajazaliwa miaka 100 ijayo hatakuwa hai. Hivi unaelewa miaka 100 inayokuja wote hatutakuwa? Mbona wauliza tu. Wacha miaka 100, miaka 50 ijayo hata bila ugonjwa, vichwa vingi hapa havitakuwa. Ushawahi fikiria ukajua kuna siku utakuta Pastor Luka hapa? Na sio kwa sababu ameenda safari, kwa sababu alienda kule, ule bishop anaitwa nani, Patimo, na kule Kalisti alienda. Mnaweka serious mingi kwa hii maisha, a lot of seriousness kwa kitu vanity. Kwa nini tusiweke a lot of seriousness kwa vitu serious? Kitu inaitwa Mungu. Neno Mungu. Anayekwambia mtu wa Bwana, unajua ukilala hakuna siku utaabudu Mungu tena. Unajua ukikufa hakuna siku utatolea Mungu tena. Ukilala hivi huwezi toa sadaka, huwezi toa fungu la 10. Ukilala imeisha. Ndugu, penda Mungu, wachana na mama. Mama atawekwa hapo na Mungu.
Pendeni Mungu. That is my final word. Jitoeni kwa Mungu aliye hai. Tunaanza hii kanisa tulikuwa hapa na Mama Lavi, Mama Lavi. Na that's why I love that woman. Hata afanye nini, aruke aende mwezini, ashuke aende majini. Dhamana yangu kwa ule mama haiwezi kuisha. Hata uniambie amefanya nini. Ni wewe, sio mimi. Mama Lavi alikuwa anakujaga na watoto wake wawili, Lavi na Karoni. Tuote ni twakubeba. Anatutandikia hapo tukeshe tukimlilia Mungu. Mbingu zikumbuke umama na zikumbuke watoto wake. Na ninashukuru Mungu, wakati Ronia alikuwa anakaa kama anapotea, Yesu alimrudisha tena. Na wewe akurudishia watoto wako tena katika jina la Yesu. Sasa don't take this life so serious. Tupatie Mungu priority. Utaona nguvu ya Bwana inafanya kazi katika maisha yako bure tu, bila kuioteshea mbegu. Giving God priority. Lakini usiwahi sahau, hata ukisahau mambo mengine, ufalme huu ili uupate lazima upigwe na upigane sana. Kwa hivyo yule amenikanyaga kidole leo ninampiga tumbo. Namwambia mwanangu kunebu. Anategemea nani anapiga nani wapi? Paume. Zamani ilikuwa tukitoka shuleni lazima tupigane. Na kwa hivyo ulikuwa unajicheki. Kama mimi niliishi maisha ya ujanja kwa sababu nilikuwa mwembamba kama sindano. Leo ukicheza na mimi nafanya wa wa, nachota mchanga, pa macho. Ukishapigwa macho hauwezi kuendelea na vita. Hey, amenitupia mchanga, nimeshashinda. Nimeshashinda. Ishi dunia hii, ishi dunia hii kwa ujanja. Hata kwangu sikosagi panga. Ukiingia vibaya, ukifikiri ni kwa pasta, utaona moto. Utakutana na pasta mwingine. Ukiendelea endelea kukata watu vichwa na nunua upinde. Hakuwa natoka nao nyumbani nikija ibada. Yaani niko sawa. Tu kuona ni avanzi yani. Kwa Bwana ukae upige, lazima upige na upigane. Shemani wangu wa kanisa Leseti alijifanya ameokoka sana. Kuna jamaa mmoja kibonge cha mtu. Akaniteleza kwa baiskeli, nikaongea kitu akageuza, amekuja vitani. Sasa shemani wangu akaanza sasa. Akawekwa moja ya hapa ndu chini. Jamaa akikuja kwangu nikachukua mawe. Ndio. Ninakulima mawe. Hata Yesu atajua nilikuwa najitetea, sikuwa nafanya dhambi. I was defending myself. Endelea kuishi kijinga utapigiwa mke. Hapo unaanza kumwambia, my dear, nyamaza. Nyamaza, Yesu yuko. Mtu anacheza na mke wako, usimuite my dear. Inua mkia mwambie we mtu wa Bwana. Na hiyo life ilifanyaga shamba yetu ya nyumbani haikuchukuliwa yote. Kutana juzi na mzee mwingine huko kwetu akaniambia, kama anakaa kwa time udhuku mno. Ndio, si udhuku, ni kutumia akili. Ukija kwa Yesu tumia akili ya Bwana ikusaidie kubeba nguvu za kupigana na maadui, za kubomoa madhabahu, majini na majinamizi na wachawi lazima wakutii. Patia Yesu shangwe na vigelegele. La pashalagala. Lekalabalagaga. Oh, la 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 la. Be a champion by yourself. Kijinga utachotwa. Kwa sababu nguvu ya Bwana. Yule jamaa alikuja kule kwetu akawa amestawi sana. Tulikuwa tunamuita nani? Jamaa wa kwa Kimuya. Akaja akajenga nyumba kule kwetu ka mabati. Jofri. Na akatandika na matope na akaweka sementi huku nje. Na kabaiskeli ka Phoenix wakati huo. Ndio anaonekana kila msichana anataka amuoe. Ndugu alimpiga kimbola, akaanza kuuma na mguu. Hajua vile adhi. Hadhi.
Athiu. Jovili akafika mahali akaona atakufia hapa kwa Yesu, akaenda kwa mganga. Ndugu zangu watu wa Bwana, yule jamaa ndiye alikuwa kijana mwenye nyumba ya bati kwetu, alikufa akazikwa. Lakini Luka nilibaki intact, yani nilibaki hapa hapa. Lazima tubaki. Wakiua wengine Kimana na kuombea ubaki, wakifilisi wengine Kimana na kuombea ubaki, wakiharibu ndoa za wengine na kuombea ubaki, na kuombea ubaki. Patia Yesu shangwe na vigelegele, na kuombea ubaki, na kuombea ubaki, na kuombea ubaki kwa nguvu ya Bwana, na kuombea ubaki. Nakuombea ubaki. Nakuombea ubaki. Nakuombea ubaki. Ninaomba mpaka kazini yangu amepata huyu mama. Amempiga kila aina. Unaolewa na nani? Luka ana hasira kama shetani. Hata alikatakata mahindi ya watu. Na kwani niliyakata? Nachukia kuonewa. Nikata mahindi ya ule mzee. Na kwa bahati mbaya akakuja. Na mimi nilikuwa nalisha ng'ombe hapo jirani. Akanifuata akaniita. Akaja niambia, hebu weka kiatu yako hapa kama sio umekata imani yangu. Unacheza na hiyo akili ya Pastor Luka. Hiyo kiatu niliweka hapa nyuma kidogo na nikairusha. Ikaja. Sikuzaliwa nikiwa mjinga. Nakuombea Mungu akimaliza wengine Kimana, wewe ubaki. Wakifukuza watu Kimana, wewe ubaki, wewe ubaki, wewe ubaki. Sema ndio, itabaki. Itabaki hapa, sitang'olewa. Itabaki hapa, sitaondolewa. Itabaki hapa, itabaki hapa, itabaki hapa. Tumebaki hapa. Tumebaki kioko. Na mama alikuwa anakuja hapa nimuombe. Ndugu anavaa skirt suit. Anaimatisha mpaka nguo ya ndani. Hata siku moja nikamuuliza, nini akanunulia hizi nguo? Kumbe amekuja kunimaliza. Siku moja nikasikia kitu kimeinuka ndani yangu. Nilikemea yule pepo. Yule mama akalipuka pa! Akaanza kuongea Kichaga. Tuko na wewe hapa kwa hapa. Tuko na wewe hapa kwa hapa. Akawa violent. Nikawa hata kumshika nimweze, sina uwezo. Nikamshwa chini na nikamkanyaga, nikasema yule atasema na mrefu ina shida. Naondoa shida iko ndani yake. Sikutaka kujua yule atakuja atasema pasa amekalia mama. Si akalia mama, nimekalia pepo. Hii pepo lazima iende. Lazima ubaki hapa Kimana. Hata wengine wakimalizwa utabaki hapa. Utabaki hapa. Utabaki. Utaenda kubaki. Utakuwa ushuhuda. Utaenda kubaki. Wameua wengi lakini unaenda kubaki. Unaenda kubakishwa na Bwana. Wamemaliza wengi lakini JCC inabaki. Wamezamisha makanisa mengi lakini JCC tunaenda kubaki. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Sina wakati nikawatolea ushuhuda mrefu, lakini ule nakutolea nilibaki. Nilibaki. Na kabla hujanikulia mahesabu, nenda ukule na shetani vizuri. Kwa sababu kabla hujatoka kwa shetani, nitakuwa nilishafika kwa Mungu zamani. Na nimeharibu hizo vitu umekuja navyo. Na nimebaki katika jina. A woman came here for prayers. Saa 12 wakati nilikuwa nasoma theology. Uzuri kina Kanja walikuwa hapa.
Alipoingia ofisini, kitu ya kwanza nilifanya nilitoka nje. Nikaambia Kanja, msijaribu kutoka hii compound. Kama Bwana aishivyo na jina lake liishivyo, maintain your presence in this compound. Kwa sababu huyu mtu hakuwa amenipigia simu, hakuwa anajua niko kanisani. Hii ni saa 12, amekuja kufanya nini? Amekula, amenona, tena ni mweupe, yani ana vitu vile ambavyo vinaweza vikakumalisha. Nasema kila kitu kinaweza kukumalisha, Yesu akimalisha. Arararararararara. Ena amina.